Hali hii inatajwa kusababishwa na shughuli za kibinadamu ikiwemo kukata miti, uwepo wa milima iliyozungukwa na udongo wa kichanga usioweza kushindana na kasi ya maji, hali inayotajwa na wataalamu kuwa na athari katika kilimo.
Mwanzoni changamoto ambazo tulizokumbana nazo ni kuchukuliwa kwa mashamba. Mtu unalima, ukishalima, ukishaondoka, mvua ikinyesha, unakuja kuta shamba limezolea, udongo ule wa juu umezolewa, pamebaki pagumu tu. Hata jinsi ya kufanya tulikuwa hatujui.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Makutupora kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inazindua kitabu kitakachoweza kuwasaidia wananchi kukabiliana na hali hii pamoja na kutengeneza shamba darasa katika kijiji cha Milambo wilayani Chemba.
Lengo kubwa la kuzindua kitabu ambacho kimeandika kwa ajili ya kuonyesha hatua mbalimbali za uwekaji wa makinga maji ya kudhibiti mmomonyoko wa udongo shambani kimezinduliwa Mirambo leo kwa sababu ifuatayo. Katika kijiji hiki ni kati ya vijiji ambavyo athari za mmomonyoko wa udongo zipo wazi kabisa. Hata nyinyi wenyewe mmejionea kwamba wakati mnakuja katika kijiji hata miundombinu ya barabara tayari imeshaharibika, na ikimaanisha kwamba wananchi au wakulima kwa ujumla wao wasipoweka makinga maji katika mashamba yao, hata namna ya kutoka hapa kijijini kwenda kwenye sehemu nyingine itakuwa ni vigumu sana. Lakini ni kwa nini pia sehemu kubwa ya kijiji kuna makorongo na udongo wa juu umeshachukuliwa kwa sehemu kubwa ya mashamba na kuna tija ndogo. Kwa hiyo tumeona kwamba hiki kitabu kinazinduliwa hapa baada ya kuwa na pia shamba darasa ambalo linaonyesha namna gani wakulima wanaweza kuweka makinga maji shambani kwa kutumia utaalamu ambao tayari uko kwenye kitabu na mbinu ambazo zimeainishwa ili kuweza kudhibiti mmomonyoko wa udongo mashambani. Na kwa kufanya hivyo ni matarajio kwamba wataweza kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya chakula.
Wananchi wanasema huu ni mwanzo mpya wa mabadiliko.
Kwa sasa hivi tumejifunza kuna kuzuia maji yasichukue udongo kwa kutumia njia za kiteknolojia kufanya makinga maji yafanya juu na fanya chini.
Wenye mamlaka na wilaya ya Chemba wakatilia mkazo teknolojia hii.
Utaongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Pili, kwa kufanya hivyo tutanusuru mashamba yetu na athari zinazotokana na kuchukuliwa kwa udongo wa maji kwenye rutuba kutokana na mmomonyoko wa udongo mashambani yanayosababishwa na maji na mvua kama tulivyoona na tulivyoeleza katika eneo hili.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.